Watu 9 wameuawa katika shambulizi la Urusi nchini Ukraine mapema hii leo, huku Kyiv ikisema kuwa imefanikiwa kuidungua ndege ya kijeshi ya Urusi kusini mwa nchi hiyo, ingawa Wizara ya Ulinzi huko Moscow imekanusha na kusema huenda ndege hiyo ya kijeshi ilipata hitilafu za kiufundi. Mengi kuhusu mzozo huo wa Ukraine na Urusi ni katika ripoti yake Suleiman Mwiru.
Urusi imekiri kuanguka kwa ndege yake ya kijeshi mapema leo katika eneo la kusini mwa Ukraine wakati ikirejea kambini baada ya kufanya mashambulizi yaliyowaua watu 9 na wengine 20 kujeruhiwa. Ukraine kwa upande wake imesema kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita vya Urusi nchini Ukraine mwaka 2022 kuwa imefaulu kuidungua ndege hiyo ya kijeshi ya Urusi iliyokuwa inarusha makombora. Ukraine imesema kudunguliwa kwa ndege hiyo ya kudondosha makombora ni ishara tosha ya ushindi kwa Ukraine ambayo imekumbwa na msururu wa mashambulizi ya anga kutoka kwa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili. Katika taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa kijamii wa Telegram, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine imesema shambulizi hilo lilitokea katika eneo la mashariki la Dnipropetrovsk, limeharibu majengo na idadi ya waathirika inaweza kuongezeka. Baada ya shambulizi hilo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerejea mwito wake kwa washirika wake wa magharibi kuisaidia nchi hiyo msaada wa haraka wa mifumo ya ulinzi wa anga. Ingawa hapo jana katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg alisema kwenye mkutano wa nchi tajiri duniani za G7 huko Italia kwamba jumuiya hiyo inafanya kila jitihada kuweza kuisaidia nchi hiyo mifumo ya ulinzi.
We will focus today on air defense. There's a urgent need for more air defense.
Tutazingatia leo suala la ulinzi wa anga.
We're working actively on that in NATO now, ever since Foreign Minister Kuleba attended our foreign ministerial meeting just 2 weeks ago in Brussels.
Kuna hitaji muhimu na la dharura la ulinzi wa anga. Sasa tunashughulikia hilo kwenye jumuiya ya NATO tangu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alipohudhuria mkutano wetu mawaziri wa kigeni wiki mbili tu zilizopita huko Brussels.
So we have stepped up. We have compiled data about the different air defense systems we have in NATO, and focused on the Patriot systems.
Kwa hivyo tumeongeza takwimu kuhusu mifumo tofauti ya ulinzi wa anga tulionayo ndani ya NATO na kuzingatia mifumo ya Patriot, na tunafanya kazi na washirika kuhakikisha kwamba wanapeleka tena mifumo mingine zaidi nchini Ukraine.
And we are working with allies to ensure that they redeploy some of the systems to Ukraine.
Jeshi la anga la Ukraine limetoa taarifa kwamba Urusi ilirusha makombora 22 na drone 14 zilizotengenezwa Iran, huku taarifa hiyo ikisema makombora 15 yaliweza kudunguliwa. Mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine yameathiri maeneo mengi ya Ukraine tangu yalipozuka miaka miwili iliyopita. Mapema wiki hii watu 18 waliuawa katika shambulio katika mji wa kaskazini wa Chernihiv.
Молодцы ребята уже тут мангалами, видишь? А это что, это решетчатая раскладка такая, а?
Так точно. Она откидывается, чтобы члену экипажа можно, то есть министра обороны, для удобства.
Полгода сталь варили, потом. Тогда молодцы.
Сделаем.
Спасибо.
Сделаем.